Samahani sana mme wangu Dii kwa hiki nitakachokwenda kukuelezea. Kiukweli sikuwahi kukupenda hata kidogo. Sema shida na matatizo ndicho kitatufanya tuwe wote. Naomba nisamehe. Pia hata hii mimba sio ya kwako. Mi nimeamua kuchukua uamuzi wa kuondoka ili kuficha hii aibu. Nikutakie maisha mema na utafute mwanamke mwingine ambaye atakuwa sahihi kwenye maisha yako ya kila siku.
Nani atafuta chozi? Nani atasimamia haki? Moyo una machozi, haki tatolewa wapi? Nani atafuta chozi? Nani atasimamia haki? Moyo una machozi, haki tatolewa wapi? Ah, hili jua la utosi linaunguza hadi kwenye ngozi, nimeandamwa na mikosi, hivi ni kweli au nipo kwenye njozi? Hili jua la utosi linaunguza hadi kwenye ngozi.
Karibu sana wifi yangu, hapa ndio nyumbani. Je, yeye anapafahamu?
Asante, nashukuru kupafahamu nyumbani kwenu. Nyumbani kwenu pazuri, yaani nimepapenda pazuri sana nyumbani kwenu. Nashukuru wifi yangu. Shikamoo.
Wewe njoo huku. Wewe nikueleza nini hapa nyumbani? Nikwambia sitaki mgeni yoyote aje hapa. Kwa nini unisikie ninachokwambia mimi? Na mimi ninachozungumza mimi baba yako unisikie. Kwa nini umeleta wageni hapa wewe? Nilikukataza nini mimi siku zile? Sikwambia usilete mgeni hapa.
Shem, mambo?
Poa, niambie.
Safi. Vipi? Ulifanikiwa kuonana na Walda?
Ya, nimeshaonana naye tayari. Na pia nimeshazungumza naye vizuri tu. Na mazungumzo yetu mimi na yeye tulioelewana. Kuanzia sasa hivi mimi na shoga yako kiukweli kabisa hatuna mahusiano.
Serious?
Ndio, niko serious. Wewe unahisi mimi nazungumza kiutani hapa? Au mimi nina utani na wewe? Yaani hichi ninachozungumza namaanisha kutoka moyoni. Siko na shoga yako tena. Nadhani shemeji yako unamjua kwa sasa hivi. Lakini sio Mwando.
Sawa. Samahani Shem. Vipi? Kwani sasa hivi hautaki mahusiano tena?
Lakini baba.
Lakini nini? Usiambie habari ya lakini mimi. Nenda.
Mbele zako sasa.
Anaki.
Lecho, kuna tatizo?
Hapana, hakuna tatizo.
Hakuna tatizo wakati mimi naona kabisa kuna hali tofauti.
Hapana, kuwa tuna amani, mimi niko sawa.
Kwani huyo ndo babako?
Ndio. Sawa, nilikuwa naomba basi niwasindikize.
Sawa, haina shida.
Nikiwa chini bado naomba, nikikosa nguvu unaninyanyua. Machozi yangu ya jua ndani ya usiku nisikia.
Shika kilio changu kama moto unawaka, usiniache ni
So kwa sasa sijafikiria bado.
Kwani Shem, ukiniangalia mimi na kasoro yoyote?
Hem, sikia. Mimi siko sawa sasa hivi, naona unanichanganya tu, unaniingizia vitu ambavyo haviko kabisa. Unanichelewesha.
Upo kichwani mwangu, kutoka ni ngumu. Hizi hisia zangu naomba ziheshimu. Moyo wangu umekuchagua wewe, nafsi yangu haitaki kuwa mbali na wewe. Basi usifanye vingi vya kuniumiza, mwanga mwingi kuliko giza. Kwako kupenda nimemaliza, na kuhitaji ni wewe. Ikiwezekana na wewe pitiliza, using'ate puliza. Kwako kupenda nimemaliza.
Hivi wewe Jei, yule mwanamke umemtoa wapi? Maana anavyoonekana mdada watu ana roho nzuri, ila yule baba yake simuelewi elewi. Anaonekana mkatili, ana roho mbaya. Eh?
Unajua nini dada? Yule mwanamke mimi nilikutana naye tu nikiwa kwenye harakati zangu. Kuna siku nilikaa zangu nikiwa na mawazo yangu, akaja akapita akanipa msaada wa chakula. Kwa hiyo baada ya hapo tukawa marafiki na mpaka ikafikia stage mimi naye kuwa wapenzi. Kwa hiyo hata maisha yake kiundani zaidi mimi siyajui. Na pale unaponiona pale kwao mimi nahisi ile ndio siku ya pili kwenda pale. Hata baba yake wenyewe mimi ndo namuona pale. Sijawahi kumuona hata siku moja. Kwa hiyo siyatambui maisha yake kiundani zaidi.
Nisikilize, kuwa makini sana, maana inavyoonekana yule baba anaweza akakukata hata mguu.
Achana na hayo mambo dada, sawa? Hivyo vitu niachie mimi. Sijui umeelewa. Mimi mwenyewe nitajua namaliza vipi. Kwa hiyo sio muda kuvizungumzia sana hivyo vitu kuviweka kichwani. Ishatokea vile basi tuachane nayo.
Oho, huo ubishi wako je, huo shauri yako. Hivi mwanamke gani atakaye kupenda wewe? Wanawake wa sasa hivi wanapenda hela, eh? Mwanamume uwe na sasampa ndio akupende. Wewe mwenzangu na mie hivyo na maisha hayo magumu. Hivi mwanamke hata kama akikupenda wewe utampa nini?
Unajua dada, kuna kitu kimoja ambacho hujakitambua. Pesa na upendo ni vitu viwili tofauti. Pesa ina nafasi yake na upendo una nafasi yake. Alafu isitoshe yule mwanamke mimi ndo kaanza kunikubali. Kwa hiyo mimi naamini ana mapenzi ya dhati na mimi. Kwa hiyo sijui pesa, sijui kumpa nini. Hivyo vitu achana navyo tu.
Haya kakaangu, mimi nabaki kukutazama tu.
Wewe endelea kuniangalia tu. Ila mimi ninachojua ni kwamba yeye ananipenda na mimi nampenda basi.
Fatuma! Fatuma! Fatuma!
Najiuliza hizi shida za maisha zitaisha lini?
Za saa hii
Salama.
kwema?
Kwema, karibu.
Asante, nimekuja kukumalizia deni lako uliokuwa unanidai.
Kila siku kwangu mimi
Vipi?
Aliniazima pesa, kwa hiyo imebaki shilingi 3,000, nimekuja kummalizia leo pesa yake.
Sasa nisikilize. Hebu baki kwanza na hii pesa. Mke wangu, hilo deni lake mimi nitalipa, sawa?
Asante.
Utalilipa? Utalilipa kivipi?
Ngarume, ngarume, ngarume.
Dogoshi ngwanone. Iyo oshiga kumganga, uganga unsabi uganga, usabi magari, usabi manumba, usabi upye ngwana uyu. Batuku bane, dogoshi ngwanone. Nje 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 malume nje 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 malume nje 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 ae nje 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 Cho. Karibu.
Asante sana mganga.
Ndio.
Sawa, mganga. Mimi nimekuja hapa nina matatizo.
Ndio.
Na naamini kabisa matatizo yangu wewe ndio msaada wangu.
Ndio.
Kikweli maisha ambayo mimi naishi ni magumu sana.
Ndio.
Na nimeshindwa kabisa kuyavumilia.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ninachohitaji maisha yangu yabadilike.
Sawa sawa.
Yaani nikiwa na maana mimi nahitaji utajiri kwa njia yoyote ile, mimi niko tayari.
Utajiri utauweza?
Ndio.
Sharti la kwanza kama nilivyokuambia, lazima ulale na ndugu yako. Na sharti la pili ni la kufa siku 7.
Nisikilize mke wangu. Unajua sisi ni binadamu na masuala ya kusaidiana ni mambo ya kawaida. Kwa hiyo nisikilize mimi.
Wewe, leta hiyo hela hapa. Leta hiyo hela hapa.
Sasa ina maana mimi hutaki kunielewa, si ndio?
Bwana usiniambie mimi hivyo. Mimi naambia hela yangu, kashakuja kunipa hela yangu, nimechukua hela yangu.
Nisikilize. Wewe mengi huyajui, sawa? Mpaka nimekwambia uachane na hilo deni huwezi jua. Mimi amenisaidia vitu vingapi yule dada. Mimi najuana naye vizuri sana, sawa? Kwa hiyo ungenisikiliza tu, lakini umeamua tu kuwa mkaidi.
Hata kama amekusaidia, mimi nilichokuwa nataka hela yangu tu. Hayo mambo mengine mtajua nyewe wenyewe.
Hiyo 3,000 si umeona bora kuliko ni binadamu? Basi sawa. Kwa heri, acha mimi niende kwenye mishe zangu, sawa?
Mungu natumai unaniona, basi nisaidie.
Ya, mimi nipo tayari, nipo tayari, nipo tayari.
Kweli? Sawa. Ngalume, ngalume, ngalume. Chukua ya maji. Hayo maji utakwenda kuweka kwenye ndoo kubwa. Ukishaweka atatumia yeye kama kunywa. Na maji yanayobaki nenda kanao usoni. Hicho kikombe nenda kakifunike. Uvungu wa kitanda muda wa siku 3. Umenielewa? Baada ya hapo, siku ya kwanza na ya pili, siku ya tatu ataanza kukupenda mwenyewe. Na utafanya naye. Hapo itakuwa mwanzo wa utajiri wako. Utafanya biashara yoyote, utafanya chochote unachotaka. Umenielewa? Sharti la pili, wewe ndio utakayeamua nani alitekeleze. Utakufa siku 7. Baada ya hapo itakuwa ni sehemu ya kuongeza utajiri wako. Umenielewa? Na sharti la tatu utalitimiza baada ya kutimiza haya mawili. Umenielewa? Nenda mwana kwenda kijana.
Hata nikiwa sijasema, we unaona kila kitu. Hata nikivunjika pole pole, wewe unabeba mzigo. Siri ya moyo.
Kidawa, wewe ni mtu mzima. Nahisi unatembea na mume wangu. Siku nikijua nitakufanya kitu ambacho hujawahi kufanya kwenye maisha yako.
Usinitishe wewe. Mimi siwezi kutembea na kile kijana ume chako. Wewe vipi? Umevurugwa? Mimi naweza nikatembea na mwanaume wako? Eh? Kwanza wewe mwanaume wako kitoto kidogo kama kile mimi cha nini? Wewe vipi unanijua vizuri Kidawa mimi eh?
Hata kama hali yangu ya kimaskini, lakini siwezi kutembea na mtoto mdogo kama yule. Ha?
Wewe endelea kujizima data, ila siku nikijua unatembea na mume wangu tutatambuana.
Bwana enenda bwana mwana kwenda. Utakavyofikiria ndio hivyo hivyo, lakini mimi siwezi kutembea na mume wako. Eh? Eti unahisi. Mimi nimezani umenikuta na mume wako, kumbe unahisi. Mimi siwezi kutembea na mume wako. Kwanza wewe mtoto mdogo tu. Alafu nakushangaa sana unaongea na mtu mzima kama mimi unajiamini. Sikia nikwambie, sina muda wa kutembea na kile kitoto kibwana chako. Unaona mbele ya bwana bwana yule. Wewe wa wapi?
Huo utoto wangu utakuja kuuona siku za mwisho nikija kujua.